Hayo katika kituo cha kulelea watoto yatima Mazizini, wilaya ya Magharibi B, wakati akipokea msaada uliotolewa na shirika la bima la Zanzibar kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao. Amesema serikali inachukua juhudi mbalimbali za kuhakikisha watoto hao wanaishi katika mazingira yaliyo mazuri na salama.
Pia tuko na orphanage nyingine ambazo tunazisimamia, wafiki watoe misaada yao huko, na pia wasiishie katika hizi center tu ambazo zimewekwa na serikali na zile za binafsi, hata katika mashehia yetu ni kwamba kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu sana.
Mkurugenzi wa kituo cha kulelea watoto yatima waishio na maambukizi ya virusi vya ukimwi ZASO kilichopo Fuoni, ndugu Abdu Maulid Haji ametaka jamii kutowanyanyapaa watoto hao ili kuweka upendo baina yao.
Shukuru sana Shirika la Bima la Zanzibar ZIC kwa kuona kwamba kuna haja ya kufika kwetu na kuweza kuwasaidia watoto wetu.
Naye meneja biashara shirika la bima la Zanzibar ndugu Hamida Juma ameshukuru Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kwa mashirikiano waliowapa katika kutoa sadaka zao.
Kweli wametuunga mkono bega tu bega kuanzia mwanzo tulipoanza katika mchakato huu mpaka kukamilisha na kuvikabidhi vitu hivi kwa wahusika na katika nyumba ambayo tulitarajia kupeleka.
Jumla vituo vinne vimepokea msaada kutoka shirika la bima la Zanzibar. Msaada huo ni unga, mchele, mafuta, sukari na sabuni ya kufulia vyenye thamani ya shilingi milioni 3. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.